Na sasa nitaje kwa uchache mambo machache sana ambayo tunakusudia. La kwanza, tumekusudia kujenga zahanati mpya 7 katika wilaya ya Ngara. La pili, tumekusudia katika kuimarisha huduma ya afya kujenga vituo vipya vya afya vitatu, vituo vipya vya afya vitatu. Lakini vile vile katika kujali elimu yetu tumekusudia kujenga shule mpya za msingi 10, shule mpya za msingi 10. Lakini katika kuimarisha sekondari zetu tutaongeza madarasa mapya 88, madarasa mapya 88. Lakini katika kuboresha kilimo chetu tunakwenda sasa hivi tuna skimu za umwagiliaji 15 zinakwenda kuongezwa mpaka 37, mpaka 37. Lakini pia mbegu bora zitaendelea kuimarishwa, lakini pia mbolea ya ruzuku itaendelea kutolewa. Lakini pia katika uvuvi tunakusudia kuongeza mabwawa, lakini vile vile kuongeza vizimba vya ufugaji wa samaki. Katika eneo la madini tunakusudia katika miaka 5 ijayo kutenga maeneo mengi zaidi ya utafutaji madini na kuyafanyia uchunguzi na utafiti, lakini pia kutenga maeneo zaidi kwa wachimbaji wadogo, maeneo kwa wachimbaji wadogo, ambapo tunakusudia kutoa leseni mpya 2500, leseni mpya 2500. Lakini vile vile tunakusudia kuimarisha mradi wetu wa kupoza umeme wa Benako ili umeme wetu uweze kufika kila mahali katika wilaya ya Ngara. Lakini pia ufike katika vitongoji vyote vya wilaya ya Ngara. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo tunakusudia kuyafanya katika miaka 5 ijayo. Lakini katika ngazi ya mambo yatakayofanyika kwa taifa zima ambayo pia yatanufaisha watu wa Ngara, nitasema machache. Kuna mambo tumesema yatatekelezwa katika siku 100, lakini hapa nakusudia kutaja mambo 6 tu yatakayotekelezwa katika hayo 12. La kwanza, bima ya afya. Kwa kutambua kwamba Watanzania wengi wanashindwa kupata gharama, kumudu gharama za afya kwa sababu ya uwezo wetu sio mkubwa sana, Rais Samia Suluhu Hassan ameahidi kwamba chama chake cha Mapinduzi kikipata ridhaa ya kuchaguliwa tena katika siku 100 za kwanza tunaenda kutoa huduma ya bima ya afya kwa Watanzania wote. Lakini tunaanza na makundi yafuatayo. Tunaanza na makundi yafuatayo. La kwanza, wanawake wajawazito. La pili, watoto. La tatu, wazee. Wanne, watu wenye ulemavu. Kuna kundi la kulipunguza hapo? Twende na hao au tupunguze? Tupunguze. Mmesema tuondoe wanawake wenye ulemavu? Mmesema tuondoe watu wenye ulemavu? Tuondoe wanawake wajawazito? Mmesema tutoe watoto eh? Kwa hiyo makundi yote manne yaendelee. Basi nitafikisha ujumbe kwamba yote yaendelee, sawa? Kuna mtu anasema tuongeze? Tuongeze watoto? Tuongeze watoto eh? Tuongeze na wazee? Na wazee? Na watu wenye ulemavu? Na nani tena? CCM oye! Si mmesema au mliosema tuongeze, si nimerudia huku nyinyi mnasema taratibu, mimi natumia kipaza sauti, sio? Mmesema wazee, wanawake wajawazito, watu wenye ulemavu na watoto, si ndio mlivyosema? Basi makofi, makofi, makofi. Lakini pia tumeamua katika siku 100 za kwanza serikali ya CCM chini ya Rais Samia itakwenda kuangalia utaratibu wa kusaidia gharama za magonjwa yasiyoambukiza kwa wananchi wetu ambao wanateseka sana. Magonjwa kama kisukari, Presha, magonjwa ya figo pamoja na saratani. Pamoja na nini? Na saratani. Kwa siku 100 za kwanza, serikali chini ya Rais Samia ikipata ridhaa inakwenda kutafuta namna ya kupunguza gharama na kuhakikisha Watanzania wenye matatizo niliyoyataja wanapata matibabu kwa urahisi. Sawa sawa? La tatu, kumekuwepo utaratibu wa Mtanzania akifariki katika hospitali wakati hajamaliza kulipa deni, mwili wa marehemu unashikiliwa mpaka deni litakapolipwa. Rais Samia amesema huo sio utu, huo sio. Kwa hiyo amesema katika siku 100 za kwanza utaratibu huo unakwenda kufutiliwa mbali, kwamba ndugu Mtanzania akifariki hospitali, ndugu wapewe mwili wa marehemu na mandugu na marafiki zake wakamalize habari ya mazishi. Utaratibu wa kulipana madeni tutaongea baadaye, tukazike kwanza. Lakini lingine la nne ambalo rais wetu amesema ni kwamba tumeongeza vituo vya afya, tumeongeza hospitali, tumeongeza zahanati, tumeongeza vifaa tiba, lakini bado tuna changamoto ya watumishi katika kada ya afya. Bado tuna uchache wa watumishi kwenye kada ya afya. Kwa hiyo rais wetu amesema CCM ikipewa ridhaa ya kuendelea kutawala, katika siku 100 za kwanza tunakwenda kuajiri watumishi wapya 5,000 katika kada ya afya. Lakini la tano, tumeongeza shule za sekondari, tumeongeza shule za msingi, tumeongeza madarasa, tumeongeza maabara, tumeongeza majengo ya utawala, tumejenga nyumba za walimu, lakini bado tunapungukiwa walimu wa kutosha katika shule zetu. Rais wetu anasema ili hayo yote tuliyoyafanya yawe na maana, basi katika siku 100 za kwanza tunakwenda kutoa ajira mpya za walimu 7,000, ajira mpya za walimu 7,000 ambao ni wa masomo ya hesabu na sayansi, hesabu na sayansi. Na la mwisho katika niliyokusudia kuyasema hapa leo ni kwamba katika siku 100 za kwanza, kwa kutambua kwamba vijana wetu wengi wanapenda kujitegemea, wanapenda kufanya kazi za kuwaletea maendeleo, lakini hawana mitaji. Katika siku 100 za kwanza, serikali ya Rais Samia, serikali ya CCM ikipewa ridhaa, inakwenda kutenga bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya vijana wetu na wafanyabiashara wadogo wadogo. CCM oye! CCM oye! Kwa hayo ndiyo ambayo tuliofanya nimesema, tutakayofanya nimesema, na ya ndani ya siku 100 nimesema.